Akikuambia umekwenda shule wapi, ana maana digrii yako ya pili umeipata wapi? Digrii ya ngapi? Ndio kusema basi, kama wewe una malengo hapo ulipo, malengo yako yawe kushinda form 4, kushinda form 6, kupata digrii ya kwanza na kupata digrii ya pili. Watanzania ni waajabu sana. Mtoto anamaliza kindergarten unamvalisha gauni, amegraduate. Kindergarten. Anamaliza darasa la 7, gauni, makulaji, amefaulu, amemaliza. Tena unamuuliza sasa nimemaliza shule. Na ndugu zangu walimu, kazi yenu ni moja, kufundisha hawa. Sisi tumewatoa nyumbani, tumewakabidhini. Ni matumaini yetu sisi wazazi kuwa mtawafundisha maadili mazuri. Mtatumia time yenu kuhakikisha wanashinda mitihani. Mnamaliza syllabus kwa wakati. Mwalimu mkuu anawacheki saa yote kuwa je, wewe unafanya kazi yako? Ndio. Ile internal inspection ifanyike. Na pia inspection. Yaani watu wa kutoka nje kuja kuwakagueni nyinyi ni muhimu. Kwa hivyo nidhamu ni muhimu, kupasi ni muhimu, na kuwa na malengo ya juu ni muhimu. Usio ukatosheka na form 4. Hata hiyo degree ya pili ukiipata usitosheke nayo. Mimi naye zungumza hapa na degree 3 na PhD ya kusoma. Nidhamu ni muhimu sana. Na nidhamu, wazazi wenzangu, inaanza kufundishwa nyumbani. Usitegemee mtoto wako atapata nidhamu shuleni wakati wewe mwenyewe hujamfundisha nidhamu. Mtoto unakula naye chakula, akimaliza akasafishe sahani mwenyewe. Kama ni mdogo sana, basi achukue sahani yake apeleke jikoni. Kiacha kukutii pale nyumbani, ujue hata huko nje hatatii. Pale pale ndani lazima viboko. Lazima viboko pale ndani ili ajue hiki ni kibaya. Wajua mtoto anajifunza, anavunja glasi pa, alafu anakuangalia machoni.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.